Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa mihogo katika eneo la Coco Beach wameishukuru serikali kwa jitihada za uboreshaji wa eneo hilo la biashara, hali inayopelekea hivi sasa kupata wateja wengi. Wakizungumza na EATV, wafanyabiashara hao wameiomba serikali kuwasaidia kupata mikopo ili waweze kukuza biashara zao na kuwezesha ongezeko la kodi.
Maboresho ya biashara kwa sasa hivi kidogo ni mazuri, tunapata wateja mbalimbali, umeona wazungu sasa hivi wanarudi, umeona wakimbiza wanarudi sasa hivi biashara kidogo imekuwa nzuri kwa upande wetu, mazingira yako safi, yani sio kama mara ya kwanza. Sasa hivi kidogo watu wenye hadhi wanaanza kurudi.
Tunamshukuru Mama Samia kwa kutuwezesha, makini sana katuwezesha. Fursa ndio hizi bwana. Ukisikia fursa ukitafute sehemu yote utaipata Koko. Msosi mzuri, sawa bwana. Wateja wameongezeka. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo kuwa tumeongezewa nguvu ya kazi. Ila vijana tunahitaji mikopo. Mikopo ilizidi kutuongezesha nguvu katika biashara zetu ili tuwe wa kimataifa zaidi. Kwa sababu hapa tulipo bado tunaonekana wafanyabiashara wachanga, lakini tunahitaji tuonekane wafanyabiashara wakubwa.
Tuendelee na Kurasa. Wadau wameendelea kujitokeza kwa ajili ya kuunga mkono kampeni ya Namthamini kwa ajili ya kuhakikisha mtoto wa kike anasalia shuleni bila kuwa na changamoto ya kukosa taulo za kike. Wakizungumza katika viunga vya EATV eneo la Mikocheni mkoani Dar es Salaam, mfanyabiashara ambaye ni mkazi kutoka Kijichi Bi Teddy Katare amesema kuwa ameamua kuunga mkono kampeni hiyo iliyoanzishwa na EATV ikiwa na miaka 7 sasa, ambapo lengo la mwaka huu ni kufikia wanafunzi wa kike wapatao 10,000, huku akiwaomba wadau wengine kujitokeza zaidi kwa ajili ya kutoa michango yao.
Ni mimi kama msichana, ile comfortability, yani kujisikia vizuri unapokuwa hedhi na unapopata taulo, hii ndio imenisukuma kuja kuchangia. Yani ule ucomfortable nimetamani pia wa mabinti ambao wapo shuleni wa experience the same thing. Hicho ndio kimenifanya nichangie. Mimi naomba tu wachangie kwa sababu unapotoa kidogo na mwingine anatoa kidogo, basi tunakamilisha hii kampeni yetu. Kwa hiyo pale kwenye kidogo mtu asione labda hawezi kuchangia. Chochote kidogo kinaweza kumweka binti shuleni. Kwa hiyo nawasihi wachangie na nawakaribisha sana.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Madereva na watumiaji wa barabara ya Chole iliyopo Masaki mkoani Dar es Salaam wameiomba serikali kurekebisha barabara hiyo kwa kuwa imekuwa ni kero kubwa kwao. Wakizungumza na EATV wamebainisha kuwa barabara hiyo imekuwa ikisababisha msongamano wa magari na hata kuharibu vyombo vya moto vinavyotumia barabara hiyo, na hivyo kuisihi serikali kuangalia namna ya kurekebisha barabara hiyo hususan katika kipindi hiki cha mvua nyingi zinazoendelea kunyesha hapa mkoani Dar es Salaam.
Barabara zetu ni mbaya sana za Masaki. Masaki, Oysterbay. Unajua hii ilikuwa ni mitaa ambayo inaheshimika, mitaa ya serikali enzi hizo. Sasa sijui kwa sababu viongozi wengi wamehamia Mbweni kule, huku wamepasahau jamani. Magari yetu yanaharibika. Huku kuna wazungu wengi wanakaa mahoteli makubwa, apartment nzuri zina wageni. Mheshimiwa Rais anapambana sana kuvutia wageni waje Tanzania. Lakini si mnaona mashimo haya?
Barabara hii kwanza mvua ikinyesha, kwa sababu haina mitaro, na hata wakija kurekebisha wanarekebisha leo, ndani ya siku mbili, siku mbili tatu tayari inaharibika tena. Kwa washakuja hapa kama mara 4 wanarekebisha, na sio hapa tu, hata njia panda ya Kimweli na Chole pale mbele pana petrol station pale, hivyo hivyo sehemu nyingi tu ukipita nakuta hivi hivi, wanakuja wanarekebisha mara mbili, wanaondoka, wanarudi tena hivyo hivyo, wanaondoka. Mvua ikisha kidogo tu kama hivyo unavyoona.
Kupitia changamoto ya barabara kama hii hapa ya ile Asli na hii hapa Chole Road, yani imekuwa ni changamoto sana. At least kwamba ukiangalia ni barabara kubwa na ambazo wanaishi viongozi wengi. Lakini kuangalia miundombinu jinsi inavyokwenda, kwa kweli hata wewe mwandishi wa habari unaona jinsi kulivyoharibika. Unaona moja kwa moja ukiachilia hii Chole Road, pia kuna Haile Selassie ile pale, na penyewe ni barabara ya ovyo sana. Ukiangalia wanaishi viongozi wengi, wanatoka waheshimiwa, unaona. Kwa hiyo kwa kifupi serikali iliangalie sana kupitia hili hapa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho.
Ni kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia Kurasa, mimi ni Samson Charles nikikutakia mwanzo mwema wa weekend. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini sana kutoka hapa East Africa Television.
Kurasa.